Nafikiri. Kwa hiyo Diamond hakufanya kosa. Sasa ile kumpandisha jukwaani ni motion fulani ambayo alifeel, na ndio maana hakuogopa kumpoteza mtu yoyote kwenye maisha yake kupitia Sarah, kwa sababu akikumbuka labda nilikuwa sina kitu, Sarah ananisaidia, ananisapoti, na huu star nilionao umetokana na Sarah mwenyewe. Kakiri kwamba mpaka kofia ile aliyoshutia ile nyeupe ni ya Sarah.
Lile pama jeupe.
Lile pama jeupe inaonyesha kwamba anamkumbuka. Na hata kama na siku zote kwenye maisha usipokuwa mtu wa kurudisha shukurani, hata Mungu atakushukuru. Yaani Mungu mwenyewe ataona wewe unashukuru, kwa sababu hata kama mimi leo hii nikaja nikawa star. Unajua Diamond ni mwanaume ambaye kila mtu anawishi kudeti naye, kutoka naye, si mimi, si yule, si nani, wote wanatamani kudeti naye. Sio kwamba mimi leo nije niwe star, labda ni deti na mtu mkubwa serikalini, labda huko na nini, deti na star mkubwa, ni mdharau huyu mwanaume labda niliye naye sasa hivi ama niliyewahi kuwa naye nyuma. Hapana, kwa sababu ni naye kulingana na hali nilionayo kwa sasa.
Madam Sasha,
Niambie.
hongera kwanza, umependeza.
Asante, na uzuri unachangia.
Nashukuru. Tasnia kwa ujumla inasemaje? Maana wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha filamu. Kazi kwa ujumla zinaendaje?
Zinaenda vizuri kwa sasa hivi, kama unavyoona tupo kwenye series yetu mpya kabisa Connection inayoanza. Nafikiri watu wakae tayari. Nafikiri imeanza leo. Leo ni tarehe 6. Leo wasubiri tu angalie, inaanza saa 1, wasikae mbali na TV yao. Inapatikana Azam TV sinema zetu. Nimeshiriki, nimecheza kama Paulina.
Hii exclusive hii.
Nawakaribisha sana wasikose kufuatilia tamthilia yetu nzuri pambe kabisa. Pia na DSTV Dosari ni series ambayo nimefanya, kwao ni nzuri, na wakaribisha wazidi kufuatilia mashabiki zangu.
Sawa, naomba nisikuchoshe sana, twende kwenye mada. Kipi ambacho kimenifanya mimi nitoke nilipotoka mpaka hapa? Bila shaka nafahamu umeona ama umesikia sakata ambalo limechukua taswira kubwa sana kwa wiki hii kuhusiana na kile ambacho aliweza kufanya Diamond kwa mpenzi wake wa zamani. Kwanza nianzie hapa, uliona ama ulisikia?
Unajua mimi si mpenzi sana wa mitandao, niliona ile clip ambayo Diamond anampandisha Sarah jukwaani, niliona.
Nikikuuliza kwamba wewe ex kwako ni mtu wa design gani?
Inategemeana na ex. Kuna ex ambaye mnaachana bila vita. Unajua mapenzi kuachana si vita. Inategemeana na mliachana vipi. Sio kwamba eti kitu nani neno ex linaashiria kwamba mmeachana kwa ugomvi. Hapana. Ex ina maana nyingi, ni mtu ambaye labda mlikuwa naye mkashindwana, mibana, labda wengine wanatofautishwa na dini. Kwa nini hakuoana? Unaona kwamba labda mwingine dini hii ni dini hii. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea. Na mahusiano mara nyingi wengi wanadeti na marengo. Ukiona mtu anadeti na mtu ambaye hajaoa ama hajaolewa, mara nyingi wengi wanakuwa na ndoto za kuoana. Sasa inaposhindikana, mmoja akaonekana bana dhehebu tofauti, naweza mkaachana. Na bado mkawa maex, sio kwamba hamkugombana. Wengine ni harakati za maisha, inategemeana. Unajua kila mtu kwenye maisha ana future zake, na wote tunaishi kwa maisha yetu haya, tunaishi kwa ndoto. Kwa hiyo mtu anawishi kwamba mimi naishi na ndoto hizi, naweza nikawa na mahusiano na mwanaume huyu kwa sababu hii, ama mimi naweza nikawa na mahusiano na mwanamke kwa sababu hii. Unaona, mara nyingi wanaume mnadeti na wanawake. Kwa mfano labda ninaweza nikazungumzia point ya Sarah kwamba labda watu wamepiga kelele, nimeona wanasema kwamba amempandisha Zuchu kanuna kafanya hivi. Mimi naona Diamond yuko sawa, hakukosea. Kwanza kabisa Diamond ni mwanaume anayejiamini, nimempenda. Hakuhofia kupotea. Yani kwanza kabisa alihisi kwamba kwa nini asiwe mchoyo wa fadhila. Unanielewa vizuri? Karudisha shukurani, ingawa Sarah amedeti naye. Kwanza kabisa sisi wanawake ni wagumu sana kuvumilia hali ya maisha. Fikiria Sarah alikuwa naye wakati ule hana. Si umenielewa? Na ndio maana alikuwa anamlilia. Unaona? Kwa hiyo sasa amefikiria kwamba nilikuwa sina, lakini Sarah alinivumilia. Nimeishi naye. Ni mwanamke wa tofauti. Unaona, wanawake sisi ni watu ambao hatuvumilii shida.
Unaona, na ndio maana hata Diamond na yeye Sarah simlaumu Diamond kwamba eti alikuja akamtelekeza baba akamwacha alivyoenda wapi Ulaya. Eti oh, alivyoenda Ulaya akarudi kwa Wema. Hapana, kwa sababu Diamond aliishi na yeye kwa ndoto kwamba kila mwanaume ana ndoto za kuishi na mwanamke fulani au mwanamke anaishi na mwanaume kwa ndoto zake. Wewe leo hii unatumia labda gari ST, si ndio? Lakini bado una ndoto za kumiliki gari zaidi ya ile. Sio kwamba ukipata hii gari utaitupa. Si umenielewa? Kwa hiyo yeye nani Sarah kumuona na date na Wema Diamond haikuwa sababu ya kwamba labda amemwacha, ila yeye Sarah ndo alijipa taraka mwenyewe. Bali Diamond alifuata connection kwa Wema. Kwa sababu Wema alikuwa amemtangulia nafikiri Diamond.
Wema alikuwa star zaidi ya Diamond.
Alikuwa star zaidi ya Diamond. Kwa hiyo Diamond aliona kwamba nikideti na Wema pengine kuna kitu nitakipata. Sio kwamba labda alimchukia Sarah. Unanielewa vizuri? Mimi katika maongezi ya Sarah sijaona, yani document ilionyesha kwamba labda Sarah alitamkiwa na Diamond kwamba mimi na wewe basi tena. Ila Sarah mwenyewe baada ya kuona kwamba sasa hapa mwenzangu si level yangu tena, akaona kwamba ngoja nijiweke pembeni. Kwa hiyo Diamond naye hakumtamkia kwamba mimi sikutaki. Sasa katika ile zile movement za mahusiano kama unavyojua, ikabidi tu sasa kila mtu achukue maisha yake akae pembeni, na ndio maana bado walikuwa wanaendelea kuwasiliana nafikiri. Kwa hiyo Diamond hakufanya kosa. Sasa ile kumpandisha jukwaani ni emotion fulani ambayo alifeel, na ndio maana hakuogopa kumpoteza mtu yoyote kwenye maisha yake kupitia Sarah, kwa sababu akikumbuka labda nilikuwa sina kitu, Sarah ananisaidia, ananisapoti, na huu star nilionao umetokana na Sarah mwenyewe. Kakiri kwamba mpaka kofia ile aliyoshutia ile nyeupe ni ya Sarah.
Lile pama jeupe.
Lile pama jeupe inaonyesha kwamba anamkumbuka. Na hata kama na siku zote kwenye maisha usipokuwa mtu wa kurudisha shukurani, hata Mungu atakushukuru. Yaani Mungu mwenyewe ataona wewe unashukuru, kwa sababu hata kama mimi leo hii nikaja nikawa star. Unajua Diamond ni mwanaume ambaye kila mtu anawishi kudeti naye, kutoka naye, si mimi, si yule, si nani, wote wanatamani kudeti naye. Sio kwamba mimi leo nije niwe star, labda ni deti na mtu mkubwa serikalini, labda huko na nini, deti na star mkubwa, ni mdharau huyu mwanaume labda niliye naye sasa hivi ama niliyewahi kuwa naye nyuma. Hapana, kwa sababu ni naye kulingana na hali nilionayo kwa sasa. Unaona, ndio maana watu tunafanya kazi tufikie level ya ndoto zetu.
Umesema kila mwanamke anatamani kuwa na Diamond.
Yes.
Wewe ni miongoni mwao
Mimi sijasema kwamba naweza nikasema na mimi pia natamani, ila kwa sasa hivi ninaye mwanaume ananitosha
kwa level yako
kwa level yangu mimi nilionayo. Hivi tu level yangu nilionayo, kuna mtu anatamani kumiliki mwanaume niliye naye mimi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kila mtu ana date na mwanaume wa ndoto zake. Unaona, kwa level. Leo unaweza ukawa unaishi kwenye nyumba hii, ukifanikiwa unatamani ujenge nyumba hii. Sio kwamba hii ulionayo utaichoma moto. Unaona? Na ndio maana inabaki sura, jamani, hii nyumba ndo nimeanzia maisha yangu. Sio, umenielewa vizuri? Unaweza ukawa na nguo wewe umeitunza, huivai kabisa, ila baadaye utasema hii nguo nakumbuka, hii nguo nilianzia maisha. Yaani unajua kuna ile una feel kukitambulisha kitu ambacho kimekuvusha. Unanielewa vizuri? Siku zote ukianza kuhistoria maisha yako tu, yaani kutoa historia maisha yako ulipoanzia, watu hawawezi kukuelewa. Na ndio maana unaona Sarah anatamba sana mtandaoni watu, kwa sababu ni mwanamke ambaye watu wanafikiria kwamba aliwezaje kuwa na Diamond kwa hali ile. Unajua zile picha, unajua watu wanafufua makaburi. Diamond kwa muonekano wake wa zamani, kumiliki kuwa naye ni aibu, alikuwa anatisha. Unajua ni mtu ambaye yani inahitaji moyo kuwa na Sasa leo hii Zuchu anakuja namuona tu ameshapigwa brush nini, yani ametakata mwenyewe, anamiliki pesa, kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
kudate naye.
Kwa hiyo ndio maana huyu wanamjaji ni mwanamke mwenye uvumilivu.
Sawa.
Yaani kwanza mimi kwa navo, ni mwanamke ana uvumilivu. Ameweza kudeti na wewe choka mbaya, hujui kuoga. Kwa sababu kwenye sanaa, maisha yetu ya sanaa, ukiwa una aso, tunatembea kwa miguu. Unaenda unatafuta nini, unaenda kufanya voko, anaenda studio kwa miguu, anatumia daradara. Kaweza kumvumilia. Na Sarah kwa sababu kwamba labda alikuwa na mambo mengi, ni kwa sababu Diamond alikuwa na uwezo wa kumpa chochote. Kwa nini asiende kudate na wengine? Kwa bado alikuwa anaenda kucheat na wengine, lakini bado anarudi kwake. Hizi kelele za hapa na pale, labda Diamond alikuwa na wivu. Ni kweli, kwa sababu hela ana. Na mwanaume maskini ndo ana wivu sana.
Wanaume wasio na pesa wana wivu sana, sikwambie mtu.
Unahisi kwa nini
Wale ninahisi kwamba kwa sababu ya hali zao wanahisi kwamba yani wanaume wale wenye nazo wanatumia wanawake zao, lakini unaweza ukampenda mwanaume hana kitu na ukastiki naye. Sasa Diamond ile hali alikuwa nayo, naye ndio maana akasema one day, unaona, lakini bado akawa anampenda Sarah, na sasa hivi anaona kabisa mwanamke ni mwanamke Sarah ambaye kama aliweza kunivumilia mimi sina chochote, ina maana hata kama nikiwa nacho nikaishiwa bado ataishi na mimi. Kwa hiyo alimvumilia kuanzia muonekano wake mpaka hali yake ya maisha.
Sasha, wewe unahifadhi namba za maex wako?
Ninarudi pale pale, inategemea na ex.
Mara nyingi huwa unakutana na maex wako?
Mimi kama mimi ninakutana naye kwa tukio lipi labda, na Diamond anakutana na Sarah, ameweza kukutana kwa sababu ya show. Mimi sina show. Inawezekana kwa mfano mimi labda ningekuwa ni mwanamuziki mwimbaji nafanya show, pengine wangekuwa wanakuja kunisupport. Wanakuja wanakusupport. Labda tu nitolee mfano, kuna ex wangu mimi aliwahi kunipigia simu, kuna kipindi nafanya hizi nani, akanipigia simu, nimekuona, nilikuwa nimekaa sebreni nikaona kazi yako, hongera sana, pambana. Unaona, hatukugombana, unaona, nikamwambia asante, nashukuru. Maisha yakaendelea.
Sasa pointi yangu nikuulize kwamba inawezekana kwamba siku ukatokea umekutana na ex wako mkakumbatiana, kakukisi mdomo kwa mdomo, ile hiyo situation ambayo Diamond alifanya jukwani kumfanyia Sarah, kwako wewe inawezekana?
Nasema kwamba inategemeana na mliachana vipi. Kwanza kitendo cha kukumbatiana mimi naona ni kawaida, kwa sababu hata baba unaweza ukahagi. Kukumbatiana mimi naona si issue. Kama watu mliachana salama, hakuna issue kutoka. Kwani kitendo cha kumkumbatia Sarah pale kata alikuwa ex wake na yeye Diamond ndo alimsaliti. Hakuna, mimi naona hamna tatizo.
Lakini ile ni zaidi ya kukumbatiana, midomo ilikutana pale.
Midomo ilikutana, mimi sikuona uchonganishi.
Kuna picha fulani ilikuwa imetembea, tumeona midomo kabisa imekutana.
Unajua watu wa mitandao wanachonganisha sana, mimi sikuona. Na kama ilitokea ni wapenzi hawakugombana, kwa nini wasikisi bwana we? Na kukumbushiana inawezekana. Kwa nini inaruhusiwa kama watu hamkugombana?
Inaruhusiwa.
Ubabu we. Wewe unamuonaje Sarah?
Mimi ndio point, ndio swali ambalo mimi nitamani nikuulize wewe. Wewe Sarah unamuonaje? Muonekano wake labda
Unamuonaje Sarah? Oh, watu washaanza. Ana sijui nini, waongo tu. Mimi Sarah ni mwanamke ambaye nimemuona ni mzuri. Ni mwanamke hivi tu ana pesa. Yuko vile. Sasa akiwa na pesa, akawa na pesa kama ya Zuchu. Kwa sababu Zuchu si kwamba anatunzwa na Diamond. Zuchu ana pesa yake pia.
anajipigania.
Unafikiri Zuchu asingekuwa na hela angekuwa na Diamond? Ile familia wangemtaka? Hivyo unaionaje familia ya Madangote? Wangemhitaji pale?
Kwa hiyo wewe unatamani kapo ya Diamond na Sarah iwepo?
Kwa mimi yani Diamond hata kama asipokuwa naye Sarah angemwangalia, angemfikiria, kwa sababu yani ni mwanamke ambaye, fikiria mtu ambaye labda kama wana kitu wanatuficha kwamba labda walikuwa wamegombana, lakini kama situation anaelezea Sarah, Diamond akamwahidi tunakuja kurudi tuishi pamoja, narudisha vitu tukae pamoja, anakuja kutoka na Wema. Bado hakukuwa na shida, lakini sasa Diamond aangalie, alitoka na Wema ndio kwa sababu ya maisha situation, kwa sababu mimi kama mimi hapa sinajitafuta, ikitokea labda na date na mtu mkubwa itakuwa kama nimemsaliti, simpigi chini.
Uliye naye unampiga chini?
Nimetolea mfano kwa sababu Sarah ndo alimove, alichukua maamuzi ya kumwacha Diamond.
Wakati huo Diamond yupo na Wema sasa.
Sasa hakujua kwamba yeye Diamond muda alikuwa anatafuta nini kwa Wema, kwa sababu hakumtamkia kwamba mimi na wewe basi. Ikifika tu mwanamume labda hajakutamkia kwamba mimi sikutaki, ba hajakuacha, ni wewe mwenyewe umeondoka.
Kwa hiyo labda kungekuwa unawezekana kama Sarah angeamua kutulia, huenda Diamond angekuwepo na Sarah, angekuwepo na Wema kwa wakati ule ule.
Na Diamond asingetoka na Wema, pengine asingekuwa hapa sasa hivi. Ina maana kwamba inategemea Diamond alifuata nini kwa Wema, kwamba kuendelea kupata connection zaidi. Unajua kuna watu sasa hivi hawadeti tu kwamba na date tu ili mradi. Sasa hivi kila mtu anaangalia maslahi. Nikiwa na wewe nitafaidika nini kwako? Nikiwa na huyu kuna nini nitaacha kuipata? Kwa hiyo hata Wema Diamond alifanya vile akiangalia kwamba nikiwa na huyu kuna manufaa nitafanya. Wewe unafikiria wanawake watu wamezaa na Diamond wamezaa tu? Kwa nini hawajazaa na watu wengine? Hata wanawake sasa hivi wanazaa kwa kuangalia kwamba nikizaa na huyu mtu Kuna nini? Kila mtu anaangalia maslahi yake. Na wanaume sasa hivi wanaangalia nikizaa na huyu mwanamke kuna nini? Ana nini kitu cha ziada? Ndio maana sasa hivi watu wanatakiwa kujitafuta sana. Maisha sasa hivi anaangalia una nini?
Kwa hiyo huenda Diamond akaishi na Zuchu muda wote lakini wasipate mtoto.
Inategemea maamuzi ya Zuchu. Unajua Zuchu naye yuko kwa Diamond kuna kitu anakifuata, anachokilenga.
Win-win situation.
Kwani Zuchu hajui tabia za Diamond?
Jua.
Hajui kwamba hapa naweza nikaacha muda wote?
Jua.
Ndio. Kuna yupo anaangalia kwamba hapa vipi nikiwekeza, yani kuna vitu anavyoviangalia. Na ndio maana hata Diamond unamuona anaangalia. Mwanamke yupi anafaa kutengeneza maisha. Zuchu yupo na Diamond kwa sababu Zuchu hana mambo mengi. Ukiangalia Zuchu hana mambo mengi. Na ndio maana Diamond anazunguka nini, anatafuta wenye mashepo, anarudi kwa Diamond, kwa Zuchu.
Lakini unahisi sababu ni nini? Maana tumeona Diamond ni mtu ambaye analukaluka sana kuanzia kwa Wema, kuna Mobeto, kuna Zari, kuna nani hadi kufikia kwa Zuchu. Wanawake wengi bado hawajapata yule ambaye anamhitaji, ama shida nini?
Mimi kwanza kabisa labda niseme mtu anayemsema Diamond ni malaya, anarukaruka, ni uongo. Kwa sababu mimi naamini hakuna mwanaume mtulivu kwenye pesa. Na Diamond anafanya vile kwa sababu ni ndoto yake. Kwa sababu kila mtu anatamani akipata pesa date na mwanamke wa ndoto yake. Na hapo bado Diamond hajadate na wanawake, bado watakuja wanawake wazuri zaidi hapo. Bado yani kiwanda kinazalisha. Sasa utakapomsema leo eti Diamond amedate na fulani, mbona watu wachache sana? Diamond kwanza, Diamond ninavyoona mimi anakuwaga na mahusiano. Akiachana na Hamisa akaingia kwa huyu. Hajawahi kugonganisha naye kwamba amedate nao wote mkupuo wanne. Hivi tu tunaishi kwenye maisha yetu ya kawaida, unakuta mwanaume na wanawake watatu anadate nao. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba Diamond anadate na wanawake wale ni kwa sababu ni wanawake wa ndoto yake. Lazima adate, na bado Diamond atadate na wanawake zaidi ya hawa mnaowaona.
Kuna listi lingine linakuja.
Lazima inakuja. Sasa hawa ni wanawake? Si wanawake wachache, kwa sababu kuna wanawake bado vyuma vinakuja. Sasa hivi sisi tunatuona tuko hivi, kuna bado tunakuja.
Mungu anaendelea kuumba
Bado anaendelea kutuzalisha mastaa tunaokuja sasa hivi. Lazima akituona kwenye game, lazima atataka, kwa sababu naye anataka nani, yani kila mwanaume anataka historia kwamba huyu nimepita naye ni kwanza. Kama mtaani tu mtu hana hela. Kwanza ukitaka kujua tabia ya mwanaume wako, awe na hizi.
pesa.
Usianze kuzungumza mimi mwanaume wangu ni nani, si malaya, hana hela, atadeti na nini? Mapenzi ni pesa. Umtakatishe mwanamke anaona pale kuna mafuta. Sasa wewe unasema mimi mtaratibu si malaya, mume wangu si malaya, yeye mwenyewe hana hata hela ya kujihudumia.
Pesa pesa, tujue tabia yako.
Mwanaume yoyote yule, pata pesa tujue tabia yako. Usijimamba fai Diamond malaya. Diamond si malaya bwana. Diamond anafanya kulingana na uwezo wake unavyompeleka sasa hivi, kwa sababu Diamond ana uwezo wa kutembea na mwanamke yoyote hapa Tanzania.
Diamond?
Ana uwezo wa kumiliki mwanamke yoyote hapa Tanzania. Tena hatongozi Diamond, ni kushika mkono tu. Yaani Diamond hawatongozi, anawashika mikono. Sasa utasema ni malaya? Mwanamke nani kamtongoza?
Lakini ile unashikwa mkono tu, huoni kama unavuliwa utu wako? Wewe unakuja mtu anakushika mkono.
Nani anavuliwa utu wake? Wapo kwenye ila nani anavuliwa utu wake? Wewe, hao wanavuliwa utu wao mtaani na vichoka mbaya mabodaboda. Tuseme nini?
Wewe ukija kushuka mkono hapo wewe unakubali.
Na nani?
Diamond.
Tutajua kwa wakati huo. Sijamaanisha kwamba anaenda anamshika mkono hivi. Kwa sababu Diamond akikuita, kwanza Diamond unaona alivyo na nyota sasa hivi. Akikutaja tu wewe umetoboa. Diamond hatumii nguvu kumpushi mtu. Fikiria kama Barnaba, mimi naona kama anafanya vitu vya kitoto sana. Mimi mwanzo nilihisi kwamba yani hii Barnaba katrendisha nzuri, unaona? Lakini kaja akakosea. Sijui hamna mtu anayemstua kwamba hii bana sasa itajulikana ni kiki. Unaona? Hata mama mkwe wake huyo nani huyo mchaluko alivyoianza Mama Kibo, mimi nikasema hawa tayari wanajulikana ni kiki.
Mama Kimbo. Yaani familia imepanga.
Yani imepanga. Barnaba naye kaja kaharibu. Anajichatisha, yani yeye tena anaposti. Yani mimi pale nilicomment kama waliniona nikamwambia nini huyu shamba wewe? Wewe jambo unalipika mwenyewe. Wewe huyo tunaanza kujiposti. Jamani naachika, sijui nini nini. What?
Yaani unaonekana kabisa yani issue, yani unachezea raia. Mimi nikamwambia hamna kitu hapa. Wamfuate Diamond. Diamond anaanzisha jambo, anakaa pembeni kama alijui.
Watu wanaenda nalo.
Watu wanaenda nalo, unaachana nao, wanapigana wenyewe. Kwanza hapo, kwanza yeye hapo Barnaba hakutakiwa kuingilia chochote. Hakutakiwa kushare SMS yoyote. Hakutakiwa, yani wao wanapigana wenyewe. Huyo mama mkwe wake hakutakiwa kuropoka sana. Unajua yani ukiongea sana unawapa watu majibu. Barnaba kaongea sana, kalopoka sana, kapiga piga bibi bibi bibi, mara anajiposti watu. Unajua Watanzania sio wapumbavu, sio wajinga, wanajua, wanaelewa huu mchongo. Yaani mwanzo walianza vizuri, lakini sasa imefika hatua nasema huu mchongo. Kwa hiyo ni kiki ya hivyo sio nzuri.
Umezungumzia swala la michongo na makiki hapo. Kuna baadhi ya comments za watu nilikuwa nasikia wanasema kwamba situation ambayo Diamond alifanya kuweza kumpandisha Sarah kama ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa. Kwa sababu Sarah ni mpenzi wa zamani na jamii ilikuwa haimfahamu. Lakini kuanzia pale Diamond alivyomtaja tu sasa hivi kwenye peji zote za mitandao Sarah Sarah kama ameenda mjini hivi. Wewe unakubali kauli?
Mimi kwenye hiyo kauli naweza nikakubali au nikakataa. Kwanza kabisa Diamond nafikiri alifanya kwa kudhamiria tu, na ndio maana hakujali Zuchu itakuwaje. Kwa hiyo yani alimpandisha pale liwalo na liwe. Kwanza alifanya kama surprise. Mimi naona haikupangwa. Sawa, inaweza kawa imepangwa, lakini kama ni kiki amejua kuifanya.
Kama ni kiki?
Kama ni kiki ile ndo kiki. Waige kwa yani kiki waangalie Diamond huwa anazifanyaje. Ingawaje Diamond huwa anazingua kuna muda, yani anazingua akishirikiana na Zuchu. Unajua Zuchu bado mtoto hajui. Unaona sasa kuna muda anafanya kiki mpaka Zuchu watu wanajua hii ni kiki. Na wapunguze kiki za kusema nimegombana, tumeachana. Hizo watu washazijua. Waangalie kiki nyingine. Sio sasa hivi cheki hii kiki hii ya Sarah, sijui ni kiki. Eti Zuchu kabeba mizigo.
Zuchu amesusa.
Zuchu kasusa. Zuchu anasusa kapu la hela, nani uliona wewe? Nani anatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa?
Lakini sasa wewe ukijaribu kuwatazama hawa wanawake wenzako wawili, hapo unaekewa Zuchu, hapo unaekewa Sarah. Yupi ambaye ukimtazama kwa macho ya kawaida tu huwa anastahiki kwa muonekano wa nje kudate na Diamond physically kwa muonekano I mean?
Unajua usimjaji mwanamke kwa muonekano wake. Zuchu tunaweza tukamjaji kwa sababu unajua kuna mwanamke wa maisha na mwanamke wa starehe. Hawa wanawake wengine hata akina nani wamekaa kistarehe sana kwa Diamond, na ndio maana unaona Diamond anawapotezea. Zuchu ni mwanamke mzuri tu kwenye maisha, ni mtu pengine anampa information, lakini muonekano wa Zuchu ni wa kawaida, tunafikiri tunajua. Kama unataka mwanamke wa maonyesho, Zuchu bado hana hiyo level. Zuchu kwenye muonekano mzuri hana. Mimi mwenyewe anifikii. Kwa hiyo sasa Zuchu ni mwanamke wa kawaida sana.
Zuchu akufikii?
Hasa Zuchu mimi ananifikia ana nini? Zuchu ana hela tu. Mimi Zuchu anifikii kwa lolote. Zuchu ananifikia mimi?
Sema mate chini.
Hivi mimi nina shape, mimi nina shape. Nina mguu mzuri. Nina kila sifa ya mwanamke mzuri.
Una sura nzuri.
Nina sura nzuri, na lips nzuri, na macho mazuri. Mimi yani kila sifa ya mwanamke nina, kasoro pesa tu ndo zani.
Kwa nini Diamond hajakuona kama Zuchu? Hii tatizo lipo wapi hapa?
Hajaniona kwa sababu mimi sijawa maarufu sana. Mimi si star. Diamond anaangalia mastaa. Sasa mimi unataka kuniambia mimi nitembee barabarani mimi naweza nikalingana na Zuchu? Zuchu mtoto mdogo. Yani yeye Zuchu kwanza paja lake ndo mguu wangu.
We.
Sasa unanilinganishaje na Zuchu?
Do. Paja lake?
Ndo mguu wangu. Mimi na mguu wa Zari. Mimi nishaambia hapa Bongo mguu wangu ni wa Zari na Mwanaeli. Ndio miguu inayotamba hapa Bongo. Sasa utanilinganisha na paja la Zuchu ndo mguu wangu?
Mali milioni 20.
Mimi naolewa na mahali milioni 20 kwa sasa hivi.
Umepanda dau?
Hivi tu nilivyo naolewa mahali milioni 20 nikitaka kuolewa.
Watu wanasema kama nyota ya Sarah ni kali sana kumzidi Zuchu, ndio maana katambulishwa siku moja tu mitandao yote namjua yeye. Ni kweli inaweza kawa hivi?
Sasa kuna mtu kuna nani aliyewahi kutajwa na Diamond akaacha kutrend? Nani ambaye katajwa na Diamond akaacha kutrend? Ni yupi nitajie? Hakuna. Mimi nasema iko sawa. Anatembelea nyota ya Diamond. Hapo ni nyota ya Diamond inafanya kazi. La. Hebu sasa hivi wakutaje Diamond, utakuwa hapa?
Nimeenda mjini.
Uenda mjini.
Diamond aseme Nyundo TV.
Sasa je. Kwa hiyo ni mbale mimi naona nyota ni ya Diamond inatembelewa na Diamond. Kwa sababu hata wanawake wake wote wametembelea nyota ya Diamond. Nani?
Labda tu Wema ambaye yeye ndo kutembelea nyota, kwa sababu Wema alikuwa ashajulikana. Lakini hao wote kina Mobeto wamekuja kutembelea nyota ya Diamond. Ndio hivyo.
Lakini zile pilika pilika labda kwa za Harmonize sometimes huwa unajaribu kujilinganisha na Diamond. Unahisi anamuweza kweli? Maana Diamond akiweka kitu mji mzima una trendi.
Sasa Harmonize bado sana. Harmonize ana mashabiki sana wanampenda, lakini hana hilo nyota ya kukubalika sana na Watanzania. Sijui tuna yeye mganga wake amwambie aongeze ufundi, kwa sababu mimi nani Harmonize huwa namuona anaimba. Kwa mfano labda mimi jamani, kwenye maisha yangu una Jay Melody unamuona?
Jay Melody
Jay Melody. Jay Melody ni msanii mzuri sana sana.
anaimba vizuri.
Nikikaa nyumbani kwangu mimi nisiposikia nyimbo zake nahisi kama naumwa. Nampenda sana kwanzia nyimbo zake. Kwanza ametulia, hana mambo mengi.
Jay Melody
Hana mambo mengi. Ni sana Mario hana makiki, hana mambo.
hana makiki.
Yani kiufupi, yani hawana mambo mengi na Mario. Kama alivyosema eti Mario hajatambulisha wazazi wake. Sasa Mario atambulisha wazazi wake kwa sababu toka enzi Mario hana kiki na wazazi. Kuwa post post mitandaoni.
Wanasema alikuwa kama mkiwa tu ukumbini yuko peke yake.
Hapana, kwa sababu yani kwanza kabisa Mario kamtuliza nani Paula. Si umenielewa? Kwa hakuna, ndio maana hata Kajala alikuwa na amani. Unaona? Kaona mtoto wake sawa akapata mimba hajaolewa, lakini ni kitu ambacho kizuri. Katulia. Angepata ukimwi.
Neno hilo.
Sasa mtu kapata zake mimba, mtoto. Unajua mtoto ni furaha. Fikiria madamu Wema anaumia, analia. Yaani usiku kucha anatamani Mungu ambariki mtoto. Sasa mtu kapata mtoto, kwanza mtoto kupata mtoto ni zawadi. Kwa hiyo mimi naona kwanza Mario ni mwanaume aliyemheshimisha Paula, ingawa hawajafunga ndoa. Mimi nafikiri ndoa ipo njiani. Kwa hiyo ukiona njia nani kama zile, sisi tunajua ndoa ipo njiani.
Lakini ukijaribu ulijaribu kumzungumzia Harmonize hapo kwa uchache sana ulimzungumzia. Mimi namuona kama ametulia tu na Posh Queen. Hana mambo mengi tofauti na Diamond na Zuchu na Sarah. Huoni kama Harmonize labda ndo habari ya mjini, hana makuu?
Harmonize hajatulia. Harmonize na Rayvanny hawajatulia. Hamna watu pale.
Au kwa sababu Harmonize anapenda makalio. Lakini Poshi.
Hamna mwanaume asiyependa makalio bwana. Si hata Diamond anayapenda.
Sasa wanawake zake wote kuna mtu ambaye ana kitu kama cha Poshi?
Si kama Kajala. Kajala umuoni wewe?
Zungumzia Kajala, zungumzia Harmonize.
Sasa yule anapenda, yani wale wanapenda makalio, lakini sasa Diamond anapenda makalio, anaangalia wanawake ambao wana status zao. Unajua unaweza ukawa malaya. Unajua kuna ule umalaya. Unajua hata wanawake umalaya wanatofautiana. Kuna mda, unajua neno kwa mfano wanasema we mdangaji, mdangaji na malaya ni vitu vitu tofauti. Ndio maana kuna malaya wabovu wa barabarani na malaya. Unajua mwingine anajiuza
Mdangaji na malaya tofauti yake ipo wapi?
Mdangaji ni mtu ambaye ni kama hivi mastaa wanawaita, huyu ni mdangaji anaenda Uturuki nifa sio anadanga. Ni mtu ambaye ana kitu anafanya nyuma ya pazia.
Ana biashara zake lakini kuna maovu nyuma.
Biashara zangu kama hivi, lakini nyuma yangu nina shughuli yangu nyingine. Sasa ule ndo udangaji. Unaona, ndo hizi wanazofanya wanaume wake na Sarah, wake zake na Diamond hao wanakuwa nao wana kitu ambayo ni status ambayo hata hawawezi kumjaji sana mtu kwamba nini. Unaona kama Zari ana biashara zake, ana nini, biashara ameachiwa na mume wake. Kwa hata kama anadanga haionyeshi sana kama mtu mwenye njaa zake, kama hawa wanawake wake na Harmonize wana njaa. Ndio maana anaonekana Harmonize ni malaya. Kwa nini asitafute mwanamke mwenye status yake, mwenye pesa zake? Sasa kama hivi unavyosema labda hata mke wa Manara hivi Zerisa, utasema naye ni nani kwamba ameolewa kwa mapenzi? Si ni njaa hizi zinazotusumbua? Da.
Kwani Manara ana hela hizo kumfanya Zailisa aishi vizuri?
Manara hana pesa hizo za kumfanya Zerisa aishi vizuri sana. Ndio maana Manara kachukua hadhi ya mwanamke aliye naye. Manara hawezi kumiliki Zari au kumiliki mwanamke anayemilikiwa na Diamond. Hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Hawa wanawake wanaomiliki ni wana Diamond. Manara hawezi.
Manara hawezi kummiliki Zuchu.
Anamiliki, anampa nini kikubwa cha kumtoa kwa Diamond? Wewe angalia wanawake wanakuwa nao Manara. Manara anaangalia wale kwa sababu yani ndio maana nakwambia kila kitu kina level yake. Manara hawezi kumiliki wanawake kama kwa sababu wanawake zake na Diamond wanaweza kujinunulia tamalenji. Atampa nini cha ziada? Kwa sababu mwanamke anaangalia huyu atanipa nini, atanisaidia nini, atanivusha wapi? Labda Manara ndo atoka katafuta kiki kwa wanawake zake na Manara na Diamond.
Lakini Manara si alimpa Zailisa gari?
Ndio maana narudi nasemaje? Sasa gari ya Zailisa aliyonunuliwa na nani, Zuchu anaweza kununua gari ngapi hizo? Sizimu gari 10 ambazo Zuchu ananunua kwa pesa yake. Ndio hicho nachokisema. Zailisa kaenda pale kwa sababu katoka kwa nani? Dula. Dula na nini? Dula mwenyewe ndo alikuwa anatembelea gari ambayo ndo kanunuliwa Lisa. Sasa ndio maana katoka pale kaangalia ugali apate kubadilisha maisha yake. Lakini hapo unavyokuambia Zeri akipata mwanaume zaidi ya Manara ambaye ni mwanaume saizi yake anamwacha. Atakaa na yule mzee amfie ndani.
Zailisa na date na Manara kwa sababu ya kipato.
Ndio. Yaani Lisa yupo kwa Manara kwa sababu ya kipato. Na alienda kule kwa sababu ya kumuumiza Dula. Unataka kuniambia Zailisa alikuwa atongozwe na wanaume wengine? Kaangalia hapa, nikiingia hapa kwa Manara, mimi ni binti atanitetemekea. Kwa nini hajaenda kwa Diamond? Kwa nini hajaenda kwa Harmonize? Anajua Harmonize hawezi kumpa kitu, atamgonga, atamwacha, hana status hiyo ya kudeti na Diamond au nani. Yaani unajua wanawake tunaangalia kama Diamond, Rayvanny sijui nani, atakugonga, atakuacha. Hauna status ya kuwa naye. Huyo Lisa mimi nimemfahamu kupitia Dula Makabila. Sasa alikuwa anaigiza Jua Kali. Nani alikuwa anamjua? Lakini kadeti na Dula kajulikana, kaingia mjini. Kwa hiyo bado alikuwa hana status ya kumilikiwa na Diamond.
Kwani kipato cha Manara anaweza kadeti na Sasha huyu ambaye tunazungumza naye?
Manara tunamuita ni sponsor. Sponsor, Manara ni sponsor na mkombozi wa wanawake. Na ndio maana watu wanasema kwamba akitoka unaingia mimi. Manara ni mwanamume anayesogeza watu. Si unamwona hata aliyekuwa naye Rushaina. Kamsogeza, katoboa, kaendelea na maisha yake. Wewe Zailisa unafikiri pale kaolewa? Sikajiegesha tu hapo anaangalia upepo. Hapo Lisa anaangalia, anazidi kupanda dau. Akitokea sponsor wa maana anamchukua. Utamwona wewe mzee anavyopata pressure.
Na haya yote huwa Manara anayajua kwamba hawa nao date nao mimi ikitokea ma sponsors huwa sio wangu tena.
Anajua sana, kwa nini asijue? Hivi wewe unataka kuniambia Manara hapo hajui kinachoendelea? Kwamba Lisa yupo kwa ajili ya nini? Lisa hana mtu saizi bado anajitafuta.
Sasa mimi najiuliza wewe unafeli wapi? Mbona uende kati kina Manara wapo?
Sasa mimi sasa naendaje kwa Manara?
Natakiwa aje.
Mimi nakwambia hivi, Manara kwanza kamfuata Lisa kwa ajili ya kumkomesha Dula. Unaona? Ambapo Dula ndo kampeleka mjini Lisa. Sasa anamkomesha kwamba yeye nimchukue. Huyu naye Lisa kwa sababu unanize Lisa kwa sababu ya njaa kaenda. Ukitaka kuamini kwamba Manara kwamba sasa yeye kama ni mwanaume lijari, kwa nini hajamnyang'anya Diamond mwanamke hata mmoja? Kwamba ana pesa. Kwa sababu mimi naona hata maisha ya Manara, nyumba yake ya kawaida tu anayoishi, nimeona anaishi tena nyumba ya kawaida sana, nyumba zetu tunazoishi.
Unayo
Nyumba ya Manara anayoishi. Si nimeona tu chumba master room, sio vyumba viwili kama nyumba anayoishi mimi. Anaishi nyumba gani ya maajabu? Si tulioiona kwenye TV au kuna nyingine? Au kuna nyingine? Mimi labda niulize, nyumba anayoishi Manara ndio hii tulionyeshwa siku zile? Ambayo ukisimama hapa still room, ukisimama hapa chumbani, ukisimama hapa si ndio nyumba ya Manara anaishi?
chumbani. Chooni.
Sasa si ndio nyumba yangu mimi naishi?
Sasa mimi naomba tumalize, tusitake kugombanisha na watu. Simama kama dada, ongea na chochote na Zuchu, mshauri kwa hiki ambacho kimetokea, alafu ongea na chochote kwa Diamond, malizia na kwa Sarah.
Okay, mimi namshauri Zuchu kama Zuchu. Zuchu nafikiri mdogo wangu. Mimi naona angetulia, angeachana mambo ya mitandaoni ya stress, atakufa na pressure. Kwa nini wasiwe kama mke wa Mwijaku? Mke wa Mwijaku hana stress na mume wake, yani hana shida. Mimi naomba wachukue moyo wa mke wa Mwijaku. Hana heka heka na mitandao. Anaona kama haoni. Tukija kwa Diamond, Diamond mimi naona hana shida. Yeye baba aendeleze. Tena ikibidi aoe mke mwingine kwa sababu mwanaume hapangiwi. Huwezi kumpangia mwanaume. Kwa sababu yeye ndo anayehudumia, wewe ndo anakupeleka. Kwa hiyo ni mimi naona Diamond yuko sawa. Tena aongeze tu, aongeze mwendo. Ndio biashara. Sarah kama Sarah naye atulie, atulie na huo upepo. Kashaenda mjini, atulie, apate sponsor lake la maana. Atulie.
Naomba niseme asante kwa muda wako ambao nimekuchukulia, usinichoke. Muda mwingine naomba nikaribishe.
Usijali, karibu sana. Siwezi kuchoka.
Yes, bwana, yalikuwa ni mahojiano na moja ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni, ila tayari ameshasema naye ni miongoni mwa washiriki kwenye tamthilia mpya ambayo itaonyeshwa leo kupitia Azam Channel namba.
100 na ngapi nimesahau.
Sawa, ni of course ni sinema zetu, channel ya Azam inaitwa Connection. Lakini kubwa zaidi nikwambie kwa mengi ambayo tumeyazungumza, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo. Ongea chochote ambacho unahisi kitakuwa kinahusiana na hiki ambacho tumekizungumza.